Alipata kamtoto ka cute sana na kaona hapa kananifanana.
Tuachane na asili.
Kenye imefanya niwaite hapa, by the way, hapo nyuma imekuwa sana, jina yangu imeharibika sana.
Acha nikae hivi.
Ni kweli.
So nikaona ni heri sasa niseme ukweli. By the way, Karo alikuwa tu ananilipa pesa na kuja kuharibia Kafresh jina.
Yaani the main thing ya
Lengo yake ilikuwa familia ya Kafresh isiendelee. Yaani waachane na bibi yake, unaona?
Sasa of which ni Wambo.
Wambo sasa. Wambo waachane na huyu Kafresh, unaona?
Ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
Alikuwa ananilipa 10K.
10K pa?
Hey, haki nimeteseka, wacha nikwambie. Mi maisha yenye nimepitia hospitali. Nilifanyiwa CS, sikuwa na mtu wa kunisaidia.
Pole.
Unajua ukifanyiwa CS vile hata huwezi, hata kikombe kujichukulia pale ni shida.
Ni kweli.
Nimeteseka. Huyo Karo sijawahi muona na hii macho yangu kutoka nikiwa OC.
SDKID Kafresh the Kid, the only unique man in Africa that was born innocent, but it has spoiled me. Guys, due to public demand, nimesunguka nikasunguka nikasunguka nikatafuta mtu mmoja, alikuwa mmoja wa kuharibu ndoa yangu. Actually ni yeye amenitafuta, kuna kitu nataka kunielezea, sijui ni gani, ndio tumefika mahali tuko, sitataja ni wapi, ndio ya privacy zake. And then nimekuja na witness, Director Kito, karibu kwa set, ndio tu introduce mgeni wetu.
Umenitoa mbio mbio.
Unajua nilikuwa nataka kuwa witness manze, hiyo mambo ni aje bro?
Mimi sasa nimekuwa witness.
Msalimie bwana. Hii ni mwaka mpya, leo ni tarehe 1 by the way bro. Rosa.
Director wangu naonekana? Eh?
But unajua ni mdark sana.
Mimi ni mdogo.
Aya, mgeni wetu,
Oh, unaongezanga ka light unanipaka mafuta. Do.
sawa, uko sawa?
Niko fit eh?
Aya, mgeni wetu wa leo, kama mnakumbuka story yangu pale tukiwa na Kito na Director J, kuna mtu alikuwa anaitwa Shiko, msichana mwenye alikuwa mrembo mzuri, alikuwa na ball, na kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu alipata kamtoto ka cute sana, na kaona hapa kananifanana. I'm kidding. Kamtoto kazuri sana na ndio huyu, karibu sana Shiko.
Asante.
Ukituambia mtoto anaitwa aje, ni kijana, msichana ama hiyo ni
Hadi mimi nisalimie.
Ah, hiyo siwezi waambia.
hiyo tutakuja eh?
Hiyo mtakuja kuulizia baadaye.
Sasa Shiko, tumekuja hapa, nimekuja na Director Kito.
By the way, hata mimi nimeshukuru sana umefika juu sikuwa nadhani kama unaweza kuja by the way.
Si nilikwambia tulisema mtoto akizaliwa lazima tukuje.
Juu si unajua vile vitu imekuwa ikihappen hapo nyuma sasa. Si unajua si unaelewa tu, but habari ya mwaka mpya by the way.
Mwaka mpya iko fiti.
Ya tuko fiti.
Mnaendelea aje?
Tuko salama.
Tuko vizuri.
Na mimi nashukuru Mungu amenibariki na mtoto.
Mwaka mpya.
Mwaka mpya.
Mwaka mpya.
Mambo mapya.
Hey, nafurahi tu sana.
Uko na homa vipi?
Hey, niko na homa by the way.
Pole pole.
Taisha.
Nilisikia story yako umepata mtoto.
Nilipata mtoto but nilifanyiwa CS, so
Oh, asante. Oi, pole pole, lakini bora tu uko poa. Naona uko fiti tu, urembo bado umemaintain.
niko tu sawa.
Mzee amefanya kazi ya maana.
Yeah, amefanya kazi ya maana.
Sasa
Wacha niongee sasa. Hawa people so tumekuja na there's a story tulikuwa tumeshare pale nyuma tukasema Shiko alikuwa amefanyia CS na nilikuwa nimtafute tupige story na yeye kidogo, lakini Kafresh akaniambia juu pia yeye alikuwa anataka kumtafuta kulingana mambo venye ilikuwa. Tukasema wacha tu, kama mimi nitakuja ka witness to witness, sikuwa nataka kuja kumuuliza maswali iongelewe negative. So that is why tulingojana Kafresh tukasema alikuwa CS na tungetaka kumkuta kwa hospitali. That's why we have been waiting until ametoka huko na amerudi kwa nyumba. So tuko hapa na Shiko. Shiko, kuna maswali una have kuulizwa na sijui mlikuwa umeongea na Kafresh before.
Nilikuwa nimemuongelesha. Unajua sasa, si unajua tu kuna mambo imekuwa ikihappen hapo nyuma.
Yeah.
So nikaona ni heri nimtafute nimuelezee ukweli vile ilikuwa. Juu
Also unataka kutoa siri
Siri anataka
yeah.
before watu wafanye wedding.
Before sasa mambo yao wafanye vile wanafanya.
Sisi ni watu wa udaku.
emu ya Shiko kutuita, emu ya ile kitu inanibamba hapa, Shiko kutuita ni kusema ukweli venye mambo ilikuwa inaendelea hivyo, akinielezea bas bas hivyo.
Tunangoja. Oh, hivyo ndo mlikuwa hivyo sasa mlikuwa.
Hapo nyuma.
Oh, so
Sasa na mimi nikasema tukiingia, wacha nikuite. Njue ulikuwa hii saga yote, wewe ulikuwa ukuwe witness na mafans wetu wakue wajue ukweli. Si nituambia Shiko akipata mtoto lazima tumfuatilie, tugonge DNA, lakini hata sioni mambo ya DNA sasa wacha atuambie ukweli.
Akutuambia ukweli. Shiko,
Yes.
Karibu.
welcome mama. Mtoto kwanza anaitwa nani?
Mtoto hapa anaitwa Asli.
Asili ni jina ya Asili sasa Asili.
We, wachana na hiyo.
Hiyo tuongea behind the camera.
Si ndio hiyo si ndio imefanya nimewaita hapa.
Haya, poa.
So, kenye imefanya niwaite hapa by the way, hapo nyuma imekuwa sana, jina yangu imeharibika sana.
Tuachane na Asili. Acha nikae hivi.
Ni kweli.
So, nikaona ni heri sasa niseme ukweli. By the way, Karo alikuwa tu ananilipa pesa Na kuja kuharibia Kafresh jina juu sasa hakuwa na by the way, unaona yeye na yeye nani Karo hakuwa anapenda sana Wambo.
Mm.
So hakuwa anataka sana familia huyo iende mbele, unaona sasa.
Mm.
So alinitafuta mimi kama kazini yake, tukaongea, akaniambia atakuwa ananijenga tu poa. Si unaelewa tu na hii maisha vile iko sasa, hata ukisikia pesa mahali huwezi sema eti unajua pesa, si unaelewa tu pesa ni sabuni ya roho wewe.
Mm. Sasa ilikuwa inakuosha sababu roho.
Manze.
Sasa akaniambia atakuwa ananilipa bora tu nicheze kama mimi hapo.
Mm. Mm.
Ndio nikakuja hapa nikaekelea huu mimba. By the way hata tumekuwa sana tukikosana na mzee wangu. Mimi by the way nakuanga nimeolewa.
Kweli.
But
Niko na familia yangu.
acha nikuulize swali.
We.
Acha nikuulize swali sasa. Sasa si mmetaka hapa sasa
Niulize tu.
Udaku zone.
ndauliza fresh. Karibu niseme fresh. Ndauliza Kafresh then niulize wewe.
Sawa.
Walikuambia ukuje uwekelee mimba ni ya huyu.
Ni waliniambia nikuje niekelee. Mimba ni yake.
Lakini aya, na wewe utaamka tu aje ukuje uwekelee mtu kitu kama hamjakuwa pamoja. Lakini mmewahi kutana. Mimba ilikuja eh?
Unajua Kafresh na Karo. Mi nilikuwa namuonanga huyu by the way. Si eti sikuwa namuonanga but sasa unajua ni ile ujui mtu akujui hivyo sasa.
Mhm. Mhm.
But si ulikuwa unanisalimia hata ukitupata na huyo kazini yangu Karo ulikuwa unatusalimia.
Wacha ni unaona huyu ni kazi ya Karo.
Mm. Lakini kuna kitu mahali iliongeleka ikasemekana kuwa wewe ulikuwa unaenda kwa huyo auntie.
Nani?
Unakumbuka auntie mwenye alipigwa?
Sasa huyu auntie,
Auntie yenu, auntie sijui auntie nani?
Sasa unaona hata huyo
kuna yule auntie mwenye alikuwa Mjaluo.
Mm.
Si unakumbuka?
Eh, eh.
Sasa huyu na huyo wanatoana wapi Mjaluo na Mkamba?
hata huyo pia alikuwa amelipwa by the way.
Ni kulipwa. Hata mimi nasema hivyo ni kulipwa.
Alikuwa amelipwa.
Jumia hakuna
Sasa
Juu unaona hata by the way unajua kitu imenifanya, ngoja kwanza, kitu imenifanya niitane hapa ni juu hata wakati tumekuwa hosi, Karo kama kazini yangu hajanishughulikia anything.
huyo mtu unajua mimi huyo
hajakuja hospitali?
Na ako na pesa.
Hajakuja hosi hata kutoka leo sijawahi muona.
Mm.
Sasa unaona? Mi nikaona heri sasa ni unajua yeye sasa yeye hakuna mahali jina yake inaharibika but yangu imekuwa ninaharibu ndoa za watu. Sasa hivyo si unajua huyu ako na familia.
Mm.
Unaweza uliza hiyo swali ulikuwa unasema unataka kuuliza.
Okay. Nilikuwa nataka kuuliza swali hivi. So yeye wakati alikutuma ukuje uharibie Kafresh, lengo lake lilikuwa nini?
Kafresh.
Yaani the main thing ya mm.
Lengo yake ilikuwa familia ya Kafresh isiendelee.
Mhm.
Yaani waachane na bibi yake, unaona?
Sasa of which ni Wambo.
Wambo sasa.
Mhm.
Wambo waachane na huyu Kafresh, unaona?
Mhm.
Yeye hakuwa anataka. Alafu sasa after wameachana, yeye na yeye atafute vile atafanya, ndio huyu na yeye atafute mtu wakae na yeye. Si unajua?
Lakini lazima kuna haujanijibu vizuri direct. Okay, kama Kafresh, I'm sorry, interview ni yako ulikuwa umeniinvite, lakini kama kuna mahali niko na swali nitaulizwa.
Sawa sawa, haina shida. Uliza.
Hapa hivi mtu akifanya kitu, tuseme mimi nimekutuma wewe, kumaanisha kuna maana fiche. Ni nini Karo yenye alikuwa anataka kuwin ndo reason ya kwanza ni kuachana na huyu aachane na Wambo. Lakini behind that kuachana na Wambo, yani huyu Wambo ni nini ilikuwa inafanya ndo awakosanishe?
Unajua mzee huyo nani?
Ken Happy.
Baba ya Wambo. Si unajua ako na pesa nini nini. Na si alikuwa ameoa nani Karo huyu kazini yangu.
Mhm. Karo kama bibi wa pili.
So hizo ilikuwa tu inaingililia hivyo hivyo ndo huyu. Unajua yeye hakuwa anapenda Wambo.
Mm.
Unajua si ni mother in, si tunaweza sema ni mamake but ni mama wa kambo.
Oh. Mama ni mama yake lakini mama kambo, mama wa kambo.
Si unaelewa tu mama wa kambo vile wana behave sometimes kwa watu kwa watoto wengine.
Mhm. Mm.
So alikuwa anataka hiyo mali izunguke hivi ikuje side ya wapi ya huyu.
Ya kina Karo sasa.
Ikue sasa iko kwake.
Haya.
So kumaanisha so the breadwinner wa hiyo familia alikuwa Wambo. Wambo ndiye alikuwa ameshikilia familia.
Ndio Wambo by the way ndo alikuwa ameshikilia hiyo familia yao but sasa unaona Karo vile alikuja akaolewa na huyo mzee.
Haya, hebu nikuulize.
Mhm.
Sasa wewe uko na bwana, si ndio?
Mi nimeolewa by the way.
Basi umeolewa. What made you accept upewe bribe ndio ufanye kitu chafu kama hiyo? Nini?
Nimekuambia ni pesa. Karo aliniambia unajua ni kazini yangu. So unajua ni ile mkikaa mahali na mtu na ni mtu wako. Tuseme wewe ni kazini yangu nikwambia hapa kuna deal na iko na nini, iko na pesa. Si hapo utakubali?
Mm.
Unaweza kataa na ni pesa. Na unaona huyu ni mtu wa home.
Ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
Alikuwa ananilipa 10K.
10K pa as in we
10K pa ama mlikuwa eh?
Yaani alikuwa ananijenga tu, naweza sema kama kuna time alinijenga hadi 20K hivyo.
Mhm.
Si unajua ako na pesa Karo.
Mm.
20K.
Na hii pesa ilitumwa, sijui mlisema 300,000.
We
Ati ilitumiwa Kafresh.
Hiyo pesa si ilikuwa ya mshahara, sijui ulikuwa unadai sijui miezi ngapi kwa mzee wewe.
Ipelekwe out.
Umesikia tu kweli.
Mimi nauliza nijue juu sitaki watu waanze kusema oh, kulikuwa kuna pesa ilituma 300,000. Sijui mkaambiwa muende Kisumu. Sijui nini mfanye.
Hiyo pesa.
Hiyo hata hiyo ilikuwa uongo. Hakuna pesa ilikuwa imetumwa. Hata kama pesa ilikuwa imetumwa hiyo time nikikumbuka, ilikuwa mshahara yangu, lakini hata haikuwa 300K.
Eh.
Wewe unaweza pea mtu 300 aende akapiga sherehe? Tuongee tu kweli. Tuongee ukweli. Unaweza pea mtu 3, unajua uzuri, unajua leo, hata leo maybe huwezi niamini, but mwenye ametuita anaongea ukweli leo.
Umeniita lakini mimi si ati niko side yako ama niko side ya huko.
Ni ukweli. Hapo nimejitetea.
Mimi niko kivyangu, niko personal.
Hakuna pesa ilitumwa ati tukapiga sherehe, hakuna.
Hakuna pesa ilitumwa. Haikutumwa hiyo 300K. But mimi hata hiyo pesa niliambiliwa tu na Karo akaniambia, wewe ukienda huko utasema kuna pesa nilituma 300K.
Umesikia ukweli?
Sana mimi unajua ashaniambia, ndio maanake ulikuwa unaona niko na ile ukakamavu ya kusema ni 300K.
300 eh.
Eh, so
Aya, swali
Swali.
si eti.
lingine. Oh, sawa, uliza.
Uliza, uliza.
Aya.
So ni eti alikuwa ameniambia tu hivyo.
Now, saizi venye si ulikuwa una watch hizo video?
Eh, nilikuwa na watch by the way.
Venye watu walikuwa wanakureceive, wanakutusi.
Sasa hiyo ndio manake nikakuita mimi.
Aya, sasa hiyo wakati na saa hii unaona tofauti gani saa hii maybe watu wakikuona?
Juu
Unajua hiyo time sasa venye ulikuwa na moto,
unajua nilikuwa kiherehere by the way, wacha tu juu mumenitusi.
Walai ulikuwa sijaiona mwanamke wa mimba mpaka unapigana ukiwa na mimba.
ulikuwa mwashi bana. Mimi nauliza na bwana mpaka ananikim
Unajua pesa ndo ilikuwa inanifanya nakuwa hivyo.
guy, na saa hii ukilipwa tena unaweza fanya hivyo?
But hapana, siwezi. Ndio si ndio manake nimewaita hapa.
Swali nikuulize, nikuulize swali.
Yes.
Venye ulikuwa unakuja kufanya hiyo mambo yote, ukifanya hizo mambo zote, bwanako alikuwa anaichukuliaje? Ama
Hiyo ndio swali nilikuwa nataka kuuliza.
Si ndio nakwambia tulikosana vibaya sana hadi ikafika mahali nikaenda kwetu. Sasa yeye, unajua sasa yeye bado ni mwanaume na but sasa yeye ako na akili ya kuelewa vitu zingine si ukweli. But anaona tu, unajua akiwatch hizo vitu kwa YouTube, anaona sasa hii ni nini surely. Na huyu ni bibi ya mtu.
Hukuwa unamgawia kitu kidogo?
Tulikosananga.
Hata mimi angetaka ajue.
Hiyo sasa. Lakini nashukuru Mungu ilifika mahali tu hata yeye akanielewa hivyo.
Saa hizi bwana wako amejua umetuita huko.
Eh, anajua. Si hata yeye aliniambia hivyo asubuhi akaniambia kama unaweza ita huyo mwenye anaitwa Kafresh ukuje muongee na yeye at least.
Anajua.
Mjito, oh, story ilikuwa inatoka kwa bwanako na wewe. So hapo tumekuja kujua ukweli, that was venye ilikuwa. Ndakuja kwa upande wa pili. So tupe the journey of yenye venye umepitia kupata mtoto wako.
Hey, haki nimeteseka, wacha nikwambie. Eh, mi maisha yenye nimepitia hospitali. Nilifanyiwa CS, sikuwa na mtu wa kunisaidia.
Pole.
Unajua ukifanyiwa CS vile hata huwezi, hata kikombe kujichukulia pale ni shida.
Ukweli.
Nimeteseka, huyo Karo sijawahi muona na hii macho yangu kutoka nikiwa OC. Nimehangaika hivyo vyote sasa mpaka leo. But nashukuru Mungu mi niko mzima na mtoto wangu ako sawa.
Ile time tulikuwa tunasema uende DNA. Unakumbuka kama umebakisha kama miezi 2 hivi.
Unajua hata nilikaa nikafikiria hata hizo pesa zenye uliniwekea.
Nilikutumia pesa, si ndio?
Unajua sasa nikaona hata nikienda DNA si najua mi najua tu kweli si yake.
Unajua ukweli. Good.
But naomba niulize swali.
So hata nikienda
Wacha kunikuza ndugu yangu. Mimi usinikuze.
Inaitwa ukweli.
Ukweli kama wacha mimi niulize, malizia nikuulize swali.
nikaona hata nikienda sasa hiyo ni si najua mimba ni ya bwanangu na mi nimeolewa.
Sasa hiyo pesa ulikula?
Si nilikula obvious.
Bas.
50.
Hapo nilikuwa nataka sasa alikula.
Yeah.
Si unirudishie hata ka 20 basi.
Swali nikuulize, wewe kama ulijua mimba sio yako na wewe ulikuwa na proof that mimba sio yako na huyu ametumwa.
Hapana.
Though haukuwa unajua ndio pia umejua saa hii. Mbona ulitumtumia pesa?
The aim ya kutuma pesa kwangu ilikuwa ku clear my name.
Na hata hivyo, hata wewe acha nikwambie tu kitu kabla haja kujibu.
Kuonyeshana how innocent I am.
Unaweza tuma, niulize kwa nini?
Kwa nini?
Juu unaangalia tu familia yako ni kuisha inaenda kuisha.
Unaweza tuma nani? Pressure. Bro, nilikuwa na pressure bana.
Ndoa yako ndio hiyo inaenda hivyo.
Oh, so you ulituma pesa ndo majibu
So inabidi
Majibu ipatikane.
ipatikane.
ndo at least bibi yake, at least unaona hata wewe mwenyewe unaelewa.
Juu mi unaona mtu kama auntie, unaona yule auntie? Auntie ndio nilikuwa namjua. But nilimpata mahali nilimpata kulikuwa na club na nyumba za kukondeshwa. Mimi nikitumwa kazi huko mahali nilitumwa, niliambiwa utakuwa unalala hapa, contact ndio huyu ndio mtu atakuonyesha mahali utalala.
Utalala.
Sasa kumbe wewe auntie ulikuwa unamjua?
Nani?
Huyu auntie mwenye alikuwa anasema ni auntie yako yule Mjaluo.
Anti
Huyu ulikuwa unamjua?
Oh, ah huyu. Hapana, nilikuwa tunajuana, unajua ni hao watu tu wa
Huyu ni mfanyikazi wa mzee. Na sasa unajua nini ni kama nini alikuwa na control kila kitu. Sasa ni venye vitu zingine ziko na Mama Jeff. Sasa hivyo ndivyo ilikuwa bro.
Okay, sasa mimi napeanga mtu chance. Okay, Fresh umemaliza?
Ongea tu bro.
Mimi kama before tumalizie, nataka umalizie alafu useme umemaliza maswali yako before mimi sikuwa na maswali mingi, mimi nilikuwa nimekuja kuwitness. Malizana naye alafu uniambie umemalizana na maswali yako.
Aya, sasa haya, acha nikuulize. Saizi juu umetoa chenye ilikuwa kwa roho yako. Saizi una feel aje?
Nafeel tu poa.
Wenye walikuwa na kutusi.
Aki
Si unajua ulitusiwa sana tukiwa hata mimi nilikuwa natusiwa.
wenye mlinitusi. Wenye mlinitusi, acha niwaambie, pesa ni sabuni ya roho. Na unajua mi nilikuwa nalipwa kufanya hiyo kazi. So kama ulicomment vitu zako hapo ukisema Shiko sijui nini nini, Shiko hana makosa.
Ulikuwa kazi.
Nilikuwa tu kazi kama hizo kazi zingine. But naomba tu mnisamehe kama kuna mtu nilikosea, hivyo.
Good. Na kitu akisema tumalizie video bro.
Shiko, mimi sikuwa najua ilikuwa itakuja ku happen venye iko na huenda
Manze. Over. Ngoja. Ngoja kwanza. Nikipigia Wambo, sorry eh. Nikipigia Wambo akuje. Utamwomba msamaha hivyo hivyo hivyo. Juu Wambo tu ako area.
Haina shida.
Nipigie Wambo simu tukimaliza.
Haina shida.
nikuulize swali, mimi nitaamini aje?
Aje. Nipe hiyo simu direct.
Itakuwaje kumbe sasa director, kumbe hawa watu sasa nyinyi ndio mnataka kutupima sisi hapa, wewe na huyu msembe, oh tuitane tuseme juu mtoto amezaliwa. So mwanze kusema tuitane tuseme, oh mtoto alikuwa wa huyu, oh sijui hakukuwa, nilikuwa nalipwa.
Hapana. Hapana. Hapana.
Proof ni gani hapa?
Unajua Wambo mpaka saa hizi.
Hebu nikuulize.
Hebu hapo chanja. Wambo mpaka saa hizi.
Sasa iko.
Wambo mpaka saa hizi hawasikizanangi na huyu.
Nataka niulize swali, hata kama wasikizani, niko tu na swali la kukuuliza. Ni nini inaonyesha? Weka tu simu kwa moto. Naona unataka kuzimiwa simu hapa na mzee huyu.
Yangu si type C, si type C.
Si type C. Sasa nilikuwa naomba nikuulize tu swali moja hapa hivi. Tutaamini aje kwa wewe ulikuwa unatumwa?
Sasa si mimi ndo nimewaita kafresh. Si mimi ndo nimekuita. So utakosa aje kuamini na mimi ndio nimeitana?
Kitu unataka evidence zingine gani?
Ni evidence gani unataka?
Evidence.
Amesema alikuwa anatumwa.
Hii
Unajua ni yeye ametuita.
Ni evidence gani?
inaweza kuwa porojo yenu hapa hata kama iko aje.
Hapana. Imagine ukisikia hata
Unajua kito mzuri
Okay.
nasema Wambua kitu hapa nitasema hivyo.
Niulize swali. Mtoto ako na nini yake?
Nini?
Birth certificate.
Hapa kuna notification peke yake.
notification.
Iko na majina?
Si lazima.
Bro, hiyo
Majina iliandikwa nani na nani?
Si ni majina ya babake.
ni majina ya babake. Hey bro.
Babake.
Utafika tu hapo ujue.
Mimi ni mtu wa udaku bana, ndugu yangu. Mimi kukuniita hapa kusema ati mimi lazima nijue ukweli.
Sasa hii udaku.
So hivyo ndo umesema, hivyo ndo kulikuwa.
Hivyo ndo ilikuwa by the way. Siwezi.
Siku moja ama mimi nikirudi kivyangu, mimi peke yangu, tupige story na wewe. Mimi nitatamani kuona hizo nini certificates.
Ni sawa, haina shida.
Tuone majina kama maybe imeandikwa hapo hivyo kafresh Deki.
Hakuna.
Ama haiwezi.
Haiwezi kuwa. Pigia Wambua akuje.
Sawa, wacha nitampigia, wacha kwanza. Aya, so guys, thank you so much for watching this video. May God bless you guys. Umesikia venyewe Shiko akisema mama Toto amesema mpaka mzee wake alimpush aseme hii kitu ilikuwa uongo. So guys, please, kama Shiko alikuwa amekukwaza pale ukamtusi, it's the high time kumsamehea juu amesema ukweli wake, ametoa hiyo kitu kwa roho. So guys, thank you so much. May God bless you. Let's wait for the next video. Wacha tuite Wambo. Sitampigia saizi miangu imeisha moto, but within the next 40 minutes Wambo atakuwa amefika hapa. Thank you guys. May God bless you.
Hi my people, mimi nimesema asanteni sana. Mimi ni mtu wa udaku na tulikuwa hapa tukifanya mambo yetu, na wamesema alikuwa anaitwa kulipwa, nami nikasema kuamini ni ngumu. Sababu ni gani? Sijaona any proof that alikuwa analipwa. Sindio Shiko? Usinifukuze hata kama tuko. Na bado tunaendelea kufanya udaku na tunaendelea kufanya udaku. Tumechange mic kidogo, msema alikuwa na ingine akarudi na ingine iko tu. Mimi nimesema asanteni sana, na mimi nitakuja na proof zangu, nitakuja kutafuta Shiko, tupige naye story tuone hii kweli iko wapi. Hata kama ikiwezekana, kama bwanake atakuja tuelezee, but sio ni haja ya bwanake kama yeye mwenyewe amesema. Mimi nimesema asanteni sana, tupatane kesho. Bye bye.